Jambo, karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo, mwalimu wa Kiswahili na Jiografia. Tukiwa bado katika Swahili series, tunataka tuangalie uakifishaji. Na kiakifishi cha leo ni mstari. Unaweza kutumia mstari wakati upi? Kupigilia anwani ambayo umeweza kuandika. Mwanzo tulipoanza tulisema kwamba ukitaka kuandika anwani unatumia herufi kubwa. Hiyo anwani unaipigilia mstari. Unaweza tumia mstari kuonyesha kwamba kuna dondoo iliyoachwa. Kwa mfano asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Tukianza asiyesikia la mkuu, unaweza kutumia mstari kuonyesha kwamba kuna sehemu iliyoachwa, na wakati mwingi ni usemi ambao unafahamika na wengi. Haya, pia tuna kistari kifupi. Kifupi pia huitwa ungio au kistari ungio. Unaweza kutumiwa kuandika tarehe. Kwa mfano, nilizaliwa mnamo mwaka 2002 Disemba 12. Hivyo basi ukitaka kuandika tarehe hiyo, uende ukaandika 12, kistari kifupi 12, alafu kisha mwaka ambao ni 2002. Pia unaweza kutumia kuonyesha kipindi maalum. Labda ni kipindi ambacho uliweza kusoma, labda ni shule ya upili. Kwa mfano ulianza shule mwaka 2007 na labda unachukua miaka 4. Hivyo ukiongeza itakuwa ni kipindi hicho itakuwa imeanza kutoka mwaka huo wa 2007 hadi 2011. Pia huweza kutumiwa kata neno. Unakata neno wakati upi? Labda ulikuwa una karatasi yako unaandika insha, kisha unapata kuna sehemu ambayo imeachwa, nafasi haikuwa inatosha, hivyo unatumia kistari kifupi kuonyesha kwamba hujakamilisha neno hilo, kisha unalimalizia katika mstari mwingine. Lakini sipendi ama wataalamu wengi hawahimizi watu wafanye hivyo. Ikiwa unaona sehemu haitoshi, tafadhali tumia mstari unaofuata. Pia unaweza kutumia kistari kifupi kutenga maneno ambayo ni nomino ambata. Kwa mfano tuna neno kipima joto, thermometer. Imeundwa kutokana na neno kipima na joto. Hivyo tutakapoandika neno hilo, huenda tukaandika kipimo kisha kistari kifupi na joto. Labda ni mwanasesere, mwanakandanda, mwanambuzi na kadhalika. Unatumia kistari kifupi kuonyesha maelezo ya ziada. Kwa mfano, gari lake linapendeza, kistari kifupi kulingana nami. Mtu huenda ana maoni tofauti. Unajua vitu kama urembo huwa ni inategemea mtazamaji. Beauty lies in the eyes of the beholder. Hivyo wakati mwingi mtu anaweza taka kujielezea akasema, mi kulingana nami inafaa na ni maoni yangu. Ehe. Haya, pia unaweza kutumia kistari kifupi pale ambapo kuna kuonyesha mianzo ya vivumishi vya sifa. Tutakuja kuangalia aina ya vivumishi chini ya aina ya maneno. Na tutapata kwamba kuna vivumishi ambayo ni maneno yanayotumiwa kutoa uvumi au habari zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi chake. Baadhi ya vivumishi hivyo tuna vivumishi vya sifa. Kwa mfano safi, mwepesi, epesi, cheupe, eupe, unaona. Hivyo basi mianzo hiyo tunaweza kutumia kistari kifupi. Kwa mfano tumie hiyo eupe. Kwa mfano kama ni katika ngeli ya awa, mwalimu mweupe. Ikiwa ni maneno yaliyo katika ngeli ya kivi itakuwa kitabu cheupe, tumeweza kutia che pale.
Ikiwa labda ilikuwa ni mlango, mlango uko katika ngeli ya nini? Mlango umefanya ui, mlango imefanya nini? Utakuwa mlango mweusi na kadhalika na kadhalika. Kufikia hapo natumai umeweza kujifunza tayari kuhusu mstari na kistari kifupi. Haya, sasa tunaweza kuangalia kistari kirefu. Kistari kirefu hutofautiana na kistari kifupi. Kistari kifupi kwa Kiingereza ilikuwa ni hyphen, lakini kistari kirefu ni dash. Unatumia dash wakati upi? Deshi inatumika kwa mazingira yapi? Acha tuangazie kwa undani. Kutumiwa kuunganisha sehemu mbili zinazofanana. Kwa mfano, sentensi ya kwanza, tulipoenda kuzuru mbuga ya Amboseli tuliona wanyama. Alafu kisha utumie kistari kirefu, simba jike, tuko na ndovu, labda ngiri na kadhalika. Hivyo unaweza kutumia kistari kirefu kutoa ufafanuzi zaidi unaotumika kueleza sehemu ya kwanza ya sentensi. Hutumiwa kuodokeza ni nani aliyesema maneno fulani. Hutendeka haswa pale unapo mnukuu mtu. Hivyo unaweza kutumia alama ya kistari kirefu kwa ajili hiyo. Pia huweza kutumiwa katika kusisitiza jambo. Kwa mfano, alitaka kitu kimoja maishani. Na ni kitu kipi hicho? Labda ni kufaulu maishani. Hivyo basi tunaona kwamba kistari kirefu hutumika kusisitiza jambo. Kuna huu wimbo kwa unaopendwa kuimba. Neno moja nimetamani, nimetamani sana, nalo litakaribia, nikae nyumbani mwake Bwana na kutamani milele. Nadhani maneno ya Daudi anaposema kwamba anachotaka tu maishani mwake ni aweze kuishi katika hekalu la Mungu na kuishi pale. Pia huweza kutumika kuvunja mtiririko wa sentensi. Kwa mfano, kijana mmoja aliyefika hapa jana, kisha utumie kistari kirefu, maskini huyo, kisha kistari kirefu tena, alikuwa amevaa matambara. Sentensi hii huenda ikakamilika bila kutia sehemu ile ya ziada. Kwa mfano, kijana mmoja aliyefika hapa jana alikuwa amevaa matambara. Lakini kwa sababu umevuruga au unataka kutoa ufafanuzi zaidi, umeweza kutumia alama ya kistari kirefu. Naam, kufikia hapo tumeweza kushughulikia sehemu ya koloni na semikoloni. Katika somo la mwisho tutakuwa tunaangalia alama ya ritifaa. Ritifaa hutumiwa katika mazingira yapi? Hadi wakati tutakapokutana, kwa heri.